Sabaheri mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia, tukishukuru na kusema ya kwamba utukufu na sifa zimrejee katika kiti chake cha enzi. Tunashukuru kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia. Wengi walitaka kuona siku hii lakini hawajaweza kupata hii nafasi. Sisi hatujalipa Mungu, lakini ni upendo tu ambao tumeona siku kama hii. Nami nasema sifa na utukufu zimrejee mara tena katika kiti chake cha enzi. Naaminia kwamba umeamka salama, nami nimeamka salama. Nashukuru, sina neno. Na kualika katika awamu nyingine ya Manyunyu ya Baraka, nikikuomba mtazamaji uweze kuteua wakati wako mfupi tu ili tukaweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu ambalo litatuongoza siku ya leo na ambalo litaweza kutubarikia kwa ajili ya zile kazi ambazo tunafanya. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakubariki. Mtumishi wa Mungu Pastor Ndolo atakuwa anajiunga na sisi, lakini kabla hajaweza kuingia, naomba tukapokee hiki kibao.
Asante sana mtazamaji wangu kwa nafasi nzuri hii ambayo Mungu ametujalia kupatana tena asubuhi. Na kukaribisha kwa mikono miwili nikisema karibu na karibu sana. Asubuhi ya leo ningependa tuandamane katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi kifungu cha 4 mstari wa 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu, neno lako ni la kutuhimiza, kututia nguvu na hata kutuwezesha kuenenda mbele na mbele zaidi. Tujalie wema wako wakati huu ambao umetuwezesha kulisikia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Mtazamaji wangu, Wafilipi imetuambia ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wakati unapojiandaa kuanza siku yako ya leo, Mungu wa majeshi, Mungu aliyejaa upendo, atakuwezesha na atazidi kukuwezesha kwa hiyo biashara yako, kazi unayoitenda, kwa ukulima wako, kwa sababu yeye muweza wa yote. I can make it and you can make it. Unaweza mambo yote ndani yake atutiaye nguvu, naye ni Mungu. Wakati wa wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka, Biblia inasema wakati Musa alipoambiwa naye Mungu aende akawakomboe Israeli, Biblia inasema alinungunika na akajiona asiyeweza, akajidharau. Na wakati Musa alipokuwa anamnungunikia Mungu, akauliza, mimi ni nani ili nipate nguvu? Mimi ni nani nisimame mbele ya mfalme ya kinywa chake. Lakini namshukuru Mungu. Hakika Mungu wetu ni muweza wa yote. Biblia inasema Mungu alimwahidi Musa. Mungu alimwambia Musa, nitakuwa naye, nitaandamana naye na sitakuacha. Wakati Musa alipokuwa ananungunika, pengine alikuwa aliyemtuma ili awaokoe wana wa Israeli. Na ndio maana anauliza mara tena na tena, lakini mimi ni nani Mungu ili nipate nguvu ya mbele ya mfalme? Ndio, ni taifa lililoteuliwa wa Israeli, wameshikwa mateka na mfalme wa Misri. Lakini mimi ni nani Mungu nipate nguvu ya kusimama mbele ya mfalme? Wakati Mungu alimsimamisha Musa, kumbuka kando yake kulikuwa na wengi wazuri kumliko, wasomi kumliko, wenye mali kumliko, wenye maarifa kumliko. Lakini mtazamo wa Mungu wetu si kama mtazamo wa wanadamu. Na anapochagua haulizii kiumbe chochote kile. Alimchagua kwa uwezo wake, akijua ya kwamba huyu ambaye nimemchagua Musa, yote nitakayomwelekeza kuyatenda atayatenda, na ukuu wangu utajulikana hata kwa mataifa. Musa alichukua hatua na akaenda na aliyatimiza mambo yote aliyoelekezwa na Mungu kuyatenda. Aliyatimiza mambo yote aliyoelekezwa naye Mungu kuyatekeleza kwa Farao. Ni stori unayoijua vizuri sana. Ni jambo la kunitia nguvu, ni jambo la kukutia nguvu, mtazamaji wangu. Ikiwa Mungu aliwezesha Musa, ikiwa Mungu aliwezesha mtumishi wake Musa, mbona asikuwezeshe? Mbona asiniwezeshe? Mbona ni hofu na kujihisi sio? Paulo anasema na Wafilipi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wakati Mungu amekuagiza kutenda jambo fulani, si ati ya kwamba hakujui, anakujua vizuri sana, na alikujua na kukutambua hata kabla hujaumbika tumboni mama yako.
Lakini Mungu ana uwezo wa kuinua na kuupeleka mbali. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako ya leo. Pengine marafiki wako wanakutazama na mtazamo wa madharau, wa kukudharau, wa kukusimanga. Usihofu. Mungu ana mpango mzuri maishani mwako. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Anakuwazia mema. Usihofu kakangu, usihofu ndugu yangu, mama unayonitazama, usihofu. Kataa mafikra ya kukatisha tamaa. Kataa. Mwamini Mungu aliyesimama na Musa. Mwamini aliyesimama na huyo huyo Mungu. Ana uwezo wa kukushikilia, ana uwezo wa kuongoza, ana uwezo wa kusimama nawe kwa kila jambo. Usihofu. Pengine unahofia, ni kweli nimepata kiwango fulani cha pesa, nitaweza kuendeleza biashara. Pengine unahofia zitapotea bure. Mpendo, mbele iko sawa. Kaza mwendo, tanguliza Mungu kwa hiyo biashara yako. Chukua hatua ya imani. Maisha leo yamekuwa magumu na mambo yakabadilika na yanaendelea kubadilika kila kuchao. Mtazamaji wangu, usihofu, zidi kumtumainia Mungu ukijua ya kwamba kuishi kwa ajili ya Kristo, si kwa nguvu zako mwenyewe, si kwa uwezo wako mwenyewe. Tunaishi kwa sababu ya Kristo. Mtazamaji, Daudi akatuma malaika wake wamtangulie na kumzunguka pande zote. Huyo huyo Mungu atasimama na wewe, atasimama na familia yako, atasimama na biashara yako, atasimama na maisha ya watoto wako, atasimama na maisha ya mke wako, atasimama na maisha ya mume wako. Maisha ya wazazi wako yamo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Usihofu mpendwa. Ikiwa aliwawezesha waliokutangulia, nawe atakuwezesha asubuhi ya leo. Mtumaini yeye peke yake, na bila shaka utashuhudia nguvu zake. Utakuwa ushuhuda kwa wengine, na jina la Kristo Yesu litazidi kuinuliwa. Ni wakati wangu na ni wakati wako kudumu imani na kujua ya kwamba Mungu wetu hashindwi. Mimi kama kiumbe na naweza shindwa, lakini kuna Mungu asiyeshindwa. Na ndio Paulo akanena na Wafilipi na kuwaambia ya kwamba hata mambo yote katika ndani yake anitiaye nguvu. Kuamini kwetu na kudumisha imani ndani yetu usikuchukue kuwa tendo la ujinga ama jambo la ufumbafu. Jua ya kwamba huyo Mungu aliyewezesha wengine wakafaulu, naye atakuwezesha. Shetani asikudanganye. Shetani mwongo asibembeleze moyo wako, akudanganye kujitia kitanzi kuna suluhu. Hapana. Shetani amedanganya wengi, na ndio maana unasikia kwa runinga, kwa maredio, baba ameua mke wake, ameua watoto, na mambo ya aina hiyo ya kutisha, ya kuogopesha. Usikubali shetani anyemelee akili zako na kuziangamiza kwa mafikira mabaya. Usikubali shetani aingilie mafikira yako na kukupotosha mabaya. Jipe moyo, wewe ni mshindi na ushirika wa washindi, kwa sababu undani wake aliye mshindi wa washindi, naye ni Kristo Yesu. Tumaini hiyo, na bila shaka atakuwezesha mambo yote. Yeye ni mwaminifu, tangu mwanzo hakushindwa, leo hawezi shindwa, na milele atashindwa. Barikiwa sana mtazamaji wangu, na Mungu azidi kukumiminia baraka kwenda ile ingine, na kutakia mchana mwema, na baraka zake Mwenyezi Mungu ziandamane nawe mchana wote. Na tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa mtazamaji wa kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na mkabidhi mikononi mwako ili ukapate kumbarikia, ili ukapate kumuongoza, ili ukapate kumuwezesha kila jambo afanyalo. Napotoka mienendo ya muwezeshe kushuhudia baraka za ni katika jina la Yesu Kristo naomba na atakuamini. Amina. Asante sana mtazamaji wangu, siku njema.
Kuishi ndani ya Yesu kuna raha. Tumeweza kufunzwa ya kwamba wale ambao wanaishi ndani ya Yesu hawakosi, wale wanaoishi ndani ya Yesu wana mengi ya kutabasamu. Kisa na sababu, Mwenyezi Mungu hamwachi mja wake. Na tukafunza ya kwamba yote yanawezekana ikiwa tutaishi ndani ya Yesu. Asubuhi ya leo na kuomba ukachukua ile hatua ya kuweza kuamini jina la Yesu na kulichukua hilo jina likawe ndilo jina la kukuongoza katika kila jambo ambalo unafanya, jina ambalo ni la kuongoza hata masomo yako, jina ambalo ni la kuongoza hata familia yako. Ikiwa tutaishi ndani ya Yesu, yote yatawezekana. Ikiwa tutaishi ndani ya Yesu, yote tutaweza kushinda. Naamini ya kwamba neno hilo limeweza kuingia katika nafsi yako. Nami naomba Mwenyezi Mungu akapate kutimiza yale yote ambayo yamenenwa naye mtumishi wake, na yale ambayo yamenenwa kwetu Tutaweza kuyafanya. Nikikutakia wewe siku njema na siku ya baraka. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.